Ndugu zangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari yetu leo tarehe 15 mwezi wa Septemba mwaka 2022. Ni kumbukumbu ya Bikira Maria mama wa mateso. Tuanze kwa kusikiliza Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane sura ya 19 aya 25 mpaka 27. Penye msalaba wake Yesu walikuwa wamesimama mamaye na umbu la mamaye, Mariamu wa Kleopa na Mariamu Magdalene. Basi Yesu alipomwona mama yake na yule mwanafunzi aliyempenda amesimama karibu, alimwambia mama yake, "Mama, tazama mwanao." Kisha akamwambia yule mwanafunzi, "Tazama mama yako." Na tangu saa ile mwanafunzi yule akamchukua nyumbani kwake. Injili ya Bwana. Ndugu zangu, leo kanisa linaadhimisha kumbukumbu ya Bikira Maria mama wa mateso. Japo hakutenda dhambi, Bikira Maria aliteseka. Katika Injili ya leo, Maria anapitia mateso makali hasa anapomuona mwanaye akiwa amesulubiwa msalabani. Mwanaye hana umbo wala uzuri na damu inamtiririka. Katika Injili ya Yohana, watu wengi walikuwa chini ya msalaba. Pamoja nao walikuwepo mama yake Yesu na mfuasi ambaye Kristo alimpenda. Hata kabla ya Kristo, watu waliposulubiwa msalabani, ndugu wa karibu waliruhusiwa kusimama karibu na mti wa msalaba ili kupata wosia, yaani maneno ya mwisho ya msulubiwa. Wasulubiwa wengine maneno yao ya mwisho hayakuwa mazuri, maana wengine walilaani hata siku zao za kuzaliwa. Katika Injili, Kristo kwa mateso na kujikaza anavuta pumzi na kutoa maneno yake, yaani wosia wake. Na anaonesha upendo mkubwa kwa mama yake akisema, "Mama, tazama mwanao." Kwa hivi anamkabidhi mama yake kwa mfuasi anayempenda, na mfuasi anatuwakilisha sisi sote. Kisha kwa mfuasi, tazama mama yako. Kwa hivi mama wa Kristo anakuwa mama yetu. Katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura 15 aya 3, Mtume Paulo anashuhudia ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Na kabla ya kifo anatukabidhi si kwa mwingine bali kwa mama yake. Kwa hivi sisi tulio wafuasi wa Kristo tu watoto wa mama yake. Na tusichoke kuomba kupitia maombezi ya Mama Maria. Yeye ni mama yetu, atatuombea kwa mwanaye katika changamoto na magumu tunayopitia. Tumsifu Yesu Kristo. Mlikuwa nami Frateli Adeltus Audax Kalumna kutoka shirika la Mateso ya Yesu, yaani Passionisti, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa 3 katika chuo kikuu kishiriki cha Jordan. Asanteni.